Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Leo biidhnillah alkarim tutauanza mlango wa 11 katika kitabu Mirathu an-Nabii sallallahu alayhi wasallam fi thawabi al-amal as-salih. Anasema mtunzi wa kitabu rahimahullahu ta'ala, thawabu al-mashi ila al-masajidi lis-salah, thawabu zinazopatikana katika kutembea kuelekea misikitini kwa ajili ya kuswali. Wanaotembea kuelekea misikitini kuswali, kule kutembea kwao kuna thawabu wamewekewa. Na huu ni uzuri wa sharia yetu ya Kiislamu na dini yake, kwamba kila jambo katika mambo anayoyafanya mu'min yawe yana khairi na yeye, yawe ya furaha au yasiwe ya furaha, akiendana na vile sharia inavyotaka kuna khairi, kama zilivyokuja hadithi. Na mlango huu unabainisha fadhila za kutembea kuelekea msikitini kwa ajili ya kuswali. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah aliyetukuka katika suratul Jumu'ah aya ya 9, anasema subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini. Allah tabarak wa taala anawaita kwa wasifu wa iman ili awashajiishe na awahimize kwa wasifu huu wa imani kufanya haraka kuielekea swala, kwa sababu mpaka akawaita kwa sifa ya imani, ya ayyuhalladhina amanu. Miongoni mwa mambo ya aliyepambika na sifa ya imani ni kwamba ana nguvu, na anapokuwa katika mazingira hayo huwa ni mtiifu kwa yale atakayoamuriwa na muumba wake Allah tabaraka wa taala. Ndio maana akawaita kwa wasifu wa imani, enyi wale ambao wameamini. Hakusema enyi Waislamu au hakusema enyi watu, kawaita kwa wasifu wa imani. Kwa hiyo kila mtu ajichunge, ajiangalie yeye yuko wapi pale unapolinganiwa mlingano wa swala, anauitikaje wito wake, anabweteka na kukaa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, idha nudiya lis-salati, pindi itakaponadiwa, akinadi mwenye kunadi, lis-salati, kwa ajili ya sala, min yaumil jum'ah, min yaumil jum'ah. Min hapo imebeba maana ya fi, ai fi yaumil jum'ah, katika siku ya Ijumaa. Fas'au ila dhikrillahi, fas'au ila dhikrillahi, basi fanyeni haraka, fanyeni haraka kuelekea kunako kumdhukuru Allah. Kwa maana harakeni muende mkasikilize khutba Khutba imeitwa dhikr. Na mkitoka katika kusikiza khutba mtaswali, na swala pia ni dhikrullah. Wadharul bay', achaneni na kuuza na kununua. Wadharul bay', achaneni na suala la kuuza na kununua. Ikiadhiniwa adhana ya pili ya yaumul jumaa, ambayo ni adhana inayofuatiwa na khatibu kupanda juu ya mimbar. Kwa iwe ni ya pili kwa maana wenye kuadhini adhana mbili au wale ambao wanaadhini adhana moja, kama ilivyokuwa adhana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah anawaambia wadharul bay', acheni kuuza na kununua. Hayo peke yake watu wayaache? Wa jamia ma yashghalukum anha, na yale yote yatakayokushughulisheni na huo wito achaneni nayo, kimbieni kuelekea kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kusikiliza khutba ya aljumaa. Naam, kadhalika kusali salatu aljumaa. Dhalikum, kama mtalifanya hilo ambalo amekuamrisheni Mola wenu, au kama mtalifanya hilo ambalo nimekuamrisheni, khairul lakum, ni kheri zaidi kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa kweli nyinyi mnajua kwamba yale yaliyopo kwa Allah, pepo, thawabu, fadhila, wema, darajat, ni bora na ni vyenye kubakia, mtaitika agizo hili la Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum khairul lakum, hayo kwenu nyinyi ni kheri, in kuntum ta'lamun, lakin ikiwa mnajua kwamba yaliyopo mbele ya Allah khairun wa abqa, ni bora na ndiyo yenye kubakia, na kwamba yeyote ambaye ataipa kipaumbele dunia juu ya mambo ya dini, basi huyo ndiye ambaye amekula hasara ya hakika. Kwa aya hii ndani yake tunaona kwamba kuna faida na fadhila kwa wale ambao wataitika wito wa adhana. Hapa imetajwa aya hii ya adhana ya aljumaa, lakini pia wakasema baadhi ya ahlul ilm zinaingia pia na adhana za swala nyingine, kwamba ikiadhiniwa basi kimbilia kunako kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama una jambo litakushughulisha baada ya adhana kwa kiasi kikubwa, liache uende katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni katika yale ambayo wameyasema baadhi ya ahli ilm, na wengine wakasema aya hii inahusu aljumaa peke yake. Kwa hiyo tukisema inahusu aljumaa peke yake sawa, kwa kuwa kuuza ni haramu na kununua ni haramu baada ya adhana ya pili au ile adhana ambayo baada ya adhana hiyo hupanda khatibu juu ya mimbar. Haramu kuuza muislam chochote kile, katika wale ambao hulazimika kwenda aljumaa, haramu kuuza, haramu kadhalika kununua. Kununua kitu baada ya adhana ya pili haramu, wameharamisha ahlul ilm, na kabla ya ahlul ilmi ameharamisha Allah. Wadharul bay', na al-bay' maana yake ni kuuza, lakini kadhalika kununua. Al-bay'u wash-shira, kuuza na kununua. Kadhalika wanawazuoni wa Kiislamu wametaja ijma', makubaliano kwamba wamekubaliana juu ya uharamu wa kuuza na kununua baada ya adhana ya pili siku ya aljumaa. Na miongoni mwa waliotaja makubaliano hayo katika ahlul ilmi al-Imam Ishaq ibn Rahawayhi, kadhalika al-Imam Ibn Hazmi al-Andalusi, kadhalika al-Imam Ibn Rushdi, kadhalika al-Imam At-Tahtawi rahmatullahi ala al-jami'. Lakini hili wengi katika Waislamu hawalifahamu. Mtu hasali, kule kutokuswali kwake ni kosa, Lakini kadhalika atenda pia kosa jingine, anauza au ananunua baada ya adhana ya pili. Alitakikana aache kuuza, aache kununua mpaka watu watoke msikitini. Mfahamiana vizuri eh? Haya ndiyo wanayosema ahlul ilm. Kwa hiyo yule ambaye ataitika wito kuelekea msikitini, Allah anasema dhalikum khairul lakum, kuyafanya hayo niliyokuamrisheni ni bora zaidi kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kwenye kuitika wito wa adhana na kuelekea msikitini kuna kusamehewa madhambi, kadhalika kuna kupandishwa daraja kama zilivyokuja al-ahadith. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama man tawadda'a fa ahsana wudu'ahu thumma kharaja 'amidan ila as-salah fa innahu fi salatin ma kana ya'midu ila as-salah. Hapo imeandikwa ya'madu au ya'mada, lakin katika baadhi ya nusakh fa innahu fi salatin ma kana ya'midu ila as-salah wa innahu tuktabu lahu bi ihda khutwatayhi hasana wa tumha anhu bil ukhra sayyi'ah fa idha sami'a ahadukum al-iqamata fala yas'a fa inna a'zamakum ajra ab'adukum dara. Qalu lima ya Aba Huraira? قال من أجل كثرة الخطأ، من أجل كثرة الخطأ، الخطأ سوى خطأ، خطأ. Ametaja al-Imam al-Bukhari nambari 647 na Muslim nambari 649 na Malik katika Muwatta nambari mjallad wa kwanza sahifa 33. Hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man tawaddaa fa ahsana wudu'ahu, yeyote atakayetawadha, fa ahsana wudu'ahu, akaufanya vyema udhu wake, kwa maana akafanya ihsani katika udhu. Kuifanya ihsani katika udhu ni kuosha vile viungo vya faradhi, kadhalika kuviosha vile viungo vya sunna, na ukatawadha kama alivyotawadha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio ihsani katika udhu, kutawadha kama alivyotawadha Rasul alayhi salatu wassalam. Na wengi katika watu hukosea katika kutawadha. Thumma kharaja amidan ila salah, kisha akatoka. Thumma kharaja, kisha akatoka. Wapi? Katoka nyumbani kwake, katoka kazini kwake, katoka shuleni kwake anaposoma. Thumma kharaja, kisha akatoka, amidan ila salah, akiwa amekusudia kuikusudia swala. Amidan kwa maana qasidan, amekusudia ila salati, kuiendea swala, hana makusudio mengine. Anasemaje Mtume atakayefanya haya atapata nini? Alayhi salatu wassalam. Anasema fa innahu fi salatin, bas hakika huyo fi salatin, atahesabika bado yupo katika swala, atahesabika yupo katika swala, kwa maana hukumu yake ni hukumu ya aliye katika swala. Katika upande upi? Kwa sababu huyu anatembea, huyu atakuwaje kwamba huyu hukumu yake ni hukumu ya aliyepo katika swala? Katika lipi? Wanasema min jihati kaunihi ma'muran bitarki al-abathi, katika upande wa kuwa yeye pia ametakikana kwa mazingira hayo aache kufanya upuuzi huko njiani na awe katika mazingira ya unyenyekevu na khushu' akiwa anaelekea katika swala. Ndio maana ya haya maneno, fa innahu fi salatin, hakika yeye huyo yupo katika swala. Waweza kaelewa vibaya, yupoje kwenye swala na wakati anakata mitaa, anaruka mabonde? Ni kweli iko hivyo, lakini kwa kuwa elekea katika swala, hukumu yake huyu ni sawa na hukumu ya aliyepo kwenye swala katika kule kuacha mchezo mchezo na upuuzi na upumbao. Mara kapita sehemu watu wanapiga zogo na yeye apiga zogo, kapita sehemu watu wanaangalia mpira na yeye kachungulia kidogo, mara aimbe mara kadha. Yuko katika swala huyu. Aache mzaha, aache upumbao na upuuzi, Anaelekea kulifanya jambo adhim dhahiri. Na ndio maana zimekuja baadhi ya riwaya zikilibainisha hilo. Mfano riwaya aliyopokea al-Imam al-Hakim kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tawadda ahadukum fi baiti, atakapotawadha mmoja wenu nyumbani kwake kisha akaja msikitini, kana fi sala, huyo atakuwa yupo ndani ya sala, hata yarji, mpaka atakaporejea. Fala yaf'al hadha, bas asifanye hivi. Vipi? Sahaba anasema washabbaka baina asabi'i, na akaoanisha vidole vyake, vidole vya kiganja cha kulia akavivisha kwenye vidole vya kiganja cha kushoto. Tashbikul asabi' wanaita. Haipendezi kwa aliyetawadha nyumbani kwake kuja msikitini kuswali akafanya tashbikul asabi', akavikutanisha vidole. Dhahiri eh? Kwa nini? Kwa kuwa yupo katika swala huyu, hukumu yake. Kwa hiyo aache al-abath, mchezo mchezo na Allah. Hiyo ni riwaya ametaja Imam al-Hakim rahmatullahi ta'ala alayhi, na amepokea Ahmad kadhalik na al-Imam Abu Daud na al-Imam Tirmidhi kutoka kwa Ka'ab ibn Ujra radhiyallahu anhu kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tawadda ahadukum, pindi atakapotawadha mmoja wenu, falyuhsin wudu'ah au fa ahsana wudu'ah, akaufanya vyema udhu wake. Thumma kharaja, kisha akatoka, amidan ila almasjid, akiwa amekusudia kwenda msikitini. Fala yushabbikanna baina yadayhi, asioanishe vidole vya mikono yake. Fa innahu fi salah, kwani yeye huyo hata kama anatembea yupo katika sala, yani yuko kwenye hukumu za anayeswali. Ndipo hapa hii hadithi ikatueleza hivyo. Thumma kharaja, kisha akatoka, amidan ila sala, akiwa amekusudia kuswali, kuelekea msikitini kuswali. Fa innahu fi sala, basi huyo kwa hakika yupo katika sala, yani hukumu yake ni hukumu ya mwenye kuswali. Ma kana ya'midu ila sala, muda wa kuwa, ma kana ya'midu ila sala, muda wa kuwa ameendelea na lengo lake lile lile kwamba yeye anaelekea kuswali. Alayhi salatu wassalam. Wa innahu tuktabu lahu, na hakika shani ilivyo, au hakika hali na shani, tuktabu lahu bi ihda khutwatayhi, ataandikiwa huyu bi ihda khutwatayhi. Hivi ndivyo walivyoidhibiti jumhuri ahli ilmi hii kha, wakaitia dhamma, na baadhi ahli ilmi kama vile kina al-Ya'muri wameitia fatha khatwatayhi, lakini sahihi ni kauli ya jumhur au dhabti ya jumhuri walivyoidhibiti hii khutwatayhi. Naam. Wa innahu tuktabu lahu bi ihda khutwatayhi hasanatun, na kwa hakika ataandikiwa yeye huyo bi ihda khutwatayhi, kwa moja ya hatua zake mbili, yani kila anapopiga hatua, hatua ya kwanza, hatua ya pili, hasana, hatua moja katika hizo mbili anaandikiwa jema, thawabu. Watumha anhu bil ukhra, na kwa ile hatua yake ya pili atafutiwa sayiatun, baya au dhambi au kosa ambalo alilifanya. Na makosa haya ambayo utafutiwa kwa kuja msikitini ni madhambi madogo kama walivyosema jumhuri ahli ilm. Ama madhambi makubwa uliyoyafanya mpaka utubie kwa toba maalum, lakini madhambi madogo madogo ndiyo yanayofutwa kwa mambo kama haya. Hatua zako unapotoka nyumbani kuja msikitini usizidharau, kuna kheri nyingi unapata, unapata daraja, unafutiwa madhambi. Lakini wako watu wanasikia adhana na wala mishipa haiwashtuki. Fa idha sami'a ahadukum al-iqama, fa idha sami'a ahadukum al-iqama, na atakaposikia mmoja wenu iqama, mtu anakimu swala, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, fala yas'a, asichapuke akatembea kwa vishindo kuwahi kupanga safu, asifanye hivyo. La yasra, atembee taratibu kama ilivyokuja hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema atakapokuja mmoja wenu msikitini aje kuiendea sala akiwa ana sakina wal waqar, Sakina wal waqar, ana upole na utaratibu. Atakachokidiriki aswali, kitakachompita akikidhi, yani alipe pale pale akifika msikitini. Kwa hiyo hakuna haja kukimbizana kuja kuiendea swala, unakuja taratibu kwa upole. Hata kama ukisikia iqama, baadhi ya watu wakimwona imama na rukuu wanakuja mbio kwa vishindo, haya pia yamekatazwa. Tembea taratibu kuiendea sala kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya watu wakiona kwamba nikitembea taratibu mpaka nikifika pale kwenye safu rakaa itanipita ile, wengine hufanya bid'a nyingine wakimwambia imamu afanye subra, inna Allaha ma'as sabirin, Allah yu pamoja na wenye kusubiri, kana kwamba anamwambia imamu usitoke hapo nsubiri. Hili pia si sawa wala halipo katika sharia. Mwingine atajikohoza kohoza, haitakikani hivyo. Ila imamu ameambiwa akisikia kuna sauti ya mtu anakuja kuingia katika safu amsubirie. Yaani unasikia miguu miguu inakuja kuja chacha nyayo za mtu, huyo mtu anaingia huyo. Basi usiwe na papara. Na mwingine kama vile ana ugomvi na yule mtu, akisikia tu kwamba umeikosa hii, sami Allahu liman hamida, haitakikani hivyo, hilo halitakikani. Takiwa ukisikia sauti ya mtu anaingia katika safu umsubirie mpaka atakapofika katika safu. Fa idha sami'a ahadukum al-iqamata fala yas'a, atakaposikia mmoja wenu iqama asichapuke na kukimbia, atembee taratibu. Fa inna a'dhamakum ajra, kwani hakika mwenye malipo makubwa katika nyinyi, ab'adukum dara, ni yule ambaye kwamba nyumba yake ina umbali kuliko nyinyi, yule ambaye amekushindeni kwa umbali wa nyumba yake. Nyumba yake na msikitini, huyu kwake ni mbali sana, huyu kwake ni karibu sana. Yule ambaye ana umbali wa eneo wa kimakazi na msikiti, huyo ndiye ambaye ana ujira mkubwa kabisa aliyekuzidi nyinyi katika zile hatua, haki zake zitakuwa ni nyingi kuliko nyinyi. Qalu, matabiina walipohadithiwa hii hadith na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, wakamhoji Abu Huraira wakasema, lima ya Aba Huraira, kwa nini iwe hivyo ewe Abu Huraira? Kwa nini ambaye ana makazi ya mbali na msikiti ndiye ambaye ametuzidi kiujira? Qal, akasema radhiyallahu anhu, min ajli kathrati alkhuta, kwa ajili ya kukithiri kwa zile hatua zake. Kwa hiyo zilipokithiri hatua zake ukawa mkubwa ujira wake kuliko ni nyinyi. Na imekuja hadith ametaja alimamu Muslim rahimahullah kutoka kwa Jabir, ambayo haipishani na hii tuliyoisoma. Anasema Jabir radhiyallahu anhu, khalatil biqa'u hawla almasjid, kulipatikana uwazi wa maeneo jirani na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Madina. Fa arada Banu Salima, ukoo wa Bani Salima ukataka an yantaqilu qurba almasjid, wahame kutoka makwao wanapokaa ambapo ni mbali kidogo na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakataka wahamishe makazi yao watoke kule waje wakae pembezoni mwa ule msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabalagha dhalika an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, habari hiyo ikamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ya Rasulullah, ukoo wa Bani Salima umedhamiria kuhamisha makazi, utaka waje wakae pembezoni mwa msikiti wako. Alipokutana nao Rasul alayhi salatu wasallam akauliza, akawaambia, balaghani annakum turiduna an tantaqilu qurba almasjid, enyi Bani Salima, nimefikiwa na habari kwamba eti nyinyi mnataka mhamie jirani na msikiti. Qalu, akamwambia, naam ya Rasulullah, qad aradna dhalika, ndiyo ewe mtume wa Allah, tulilikusudia hilo. Faqala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam kuwaasa Bani Salima, ya Bani Salima, enyi ukoo wa Bani Salima, diyarakum, lazimianeni na yale makazi yenu, lazimianeni na yale makazi yenu, tuktab atharukum, kwani athari za hatua zenu zinaandikwa. Diyarakum, lazimianeni na makazi yenu, tuktab atharukum, huandikwa athari za hatua zenu kuja misikitini. Kwa hiyo hii hadithi inaungana na hadithi hii ya Abu Huraira katika kuonesha fadhila na ubora na thawabu kwa mtu kutembea kwa miguu yake kuja Kuja msikitini kwa ajili ya swala. Na yule ambaye atapandwa kipandwa kwa sababu ya umbali wa kwake na shida labda na kadha, wakasema baadhi ya ahlul ilmi hatua zake ni mzunguko wa lile tairi lake. Kwa hiyo mzunguko wa kwanza ni hatua, mzunguko wa pili ni hatua, mpaka atakapofika msikitini pia zitaandikwa hatua zake kwa mujibu walivyosema baadhi ya ahlul ilm. Wallahu ta'ala a'lam, walhamd.